Mary. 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 Mwaka kimya eti. Baby. Mary. Fungua mlango bwana wewe. Muda huu. Fungua mlango muda huu. Na leo nimechelewa kweli, ajikuta. Mimi mwenzio nilipitiwa na usingizi. Nimepitiwa na usingizi kabisa, yani ilibidi nije mapema baada ya wewe yako kuondoka. Sema wewe mwenyewe si hujanishtua. Ana ungenishtua mimi ningewahi kuja. Ila wewe hujanishtua, ila sio swala la kusema unaninunia bwana na wewe bwana baby bwana. Hivi vitu sio vya kununiana. Eh? Sasa hivi tufanye kitu kimoja. Ubwege akiwa anatoka, muda ule anatoka ndio huo huo muda na mimi unanishtua. Kwa hiyo mimi nitakuwa najifanya nazuga pale, nafanya kitu chochote pale. Nafanya nini nini pale, umeona bwana. Ili anatoka pa na mimi naingia pa, mambo anakuwa mwaki. Sema leo utaenjoy ile. Leo utaenjoy kwa sababu hata nimekaa nimeota adhabu tu. Nimeota umafia. Baby. Wewe haya mwanamke anapenda kununa jamani. Anapenda kununa. Hebu fungua basi. Ah, fungua. Fungua basi. Fungua mama huyo. Ah, hapo wewe, unajua wewe, mimi sasa hivi na mimi naanza kuwa nakulingia. Sasa hivi na mimi naanza kuwa nakulingia. Aka. Kwa sababu yani mimi nikiwa na shida wewe unaanza kunilingia. Sasa hivi wewe na wewe utasema ipo siku bwana na mimi sijui nini na mimi nakuwa nakulingia. Ah, na nakuwa nakwambia kabisa usinishike, unanishika mimi, usinishike kwa sababu wewe ulikuwa umenyamazia. Endelea kunyamaza. Msubiri mmeo aje umshike. Mimi nakwambia kabisa nimelala, umeona bwana nimepitiwa, umeona mmeo akiondoka wewe niambie mimi nije au wewe njoo, wewe unashinda kuja kunigongea bwana pale. Wewe vipi bwana? Mimi nanuna, sasa naamua kununa sasa hivi. Siingii, sikufanyi chochote, usinishike, unanishika mimi. Ah, na yaani mimi usiponibembeleza sifanyi chochote. Na leo nataka nikimaliza hapa nipate chai nzito. Kuwe na chapati, kuwe na mayai. Umeona bwana? Juisi. Juisi fulani hivi ya embe, parachichi, sijui nini, changanya hivi. Umeona bwana? Yaani nile niliziki kwa sababu kazi tunaokuwa. Vipi jirani? Naona leo upo bwana. Leo upo ndugu yangu. Nilikuwa namwambia Mary kwa sababu yeye ni mwanamke. Umeona bwana, ukishakuwa mwanamke lazima kuna vitu unavijua kwenye mahusiano. Umeona bwana? Yaani wewe, haya, yaani yeye si mwanamke anaweza anajua jinsi gani wanawake wenzio wanaweza wakawa wanafanya nini. Yaani kama mimi yani mpenzi wangu umeona? Yes, anaweza akawa shoga yake. Mpenzi wangu anaweza akawa shoga yake, kwa hiyo yeye atajua anamshauri vipi. Ila kikubwa ndio hivyo, watu wataka hapa watapita. Kwa watu wataka wakipita hapa, watu wataka wakipita hapa, yeye ndo inabidi sasa utoe sijui hela au kama utatoa wewe sawa. Na vitu ambavyo yani ilibidi tu kuambiana kwamba leo bwana mi nipo au leo kama mtu yupo au hayupo, kwa sababu unaweza ukawa na confuse. Mi namuitaga yeye bwana, huku mambo yapo hivi yapo hivi. Unaona? So kama update, ila samahani bwana kwa usumbufu jirani. Samahani sana kwa usumbufu. Eti na mimi nimejikuta nimevua shati, yani kama tunalingana. Mimi nashangaa mtu anatoka huko na anaacha mtu mwenye kidari chake, baba watu anajitumikisha na nini. Ah, Bwana yeye anakuwa anafanya mambo ya ajabu. Ila uzuri sisi wote tuwaga tunaishi kwa amani. Sio kwamba eti kusema eti wewe jirani una roho mbaya sana au jirani eti wewe ni mtu labda eti wa kufanya matukio ya ajabu, kwa sababu sasa hivi serikali yenyewe ina wigo mpana. Yaani serikali yenyewe inaangalia. Si umeona hata watu wakubwa kama wakina P Diddy wakina nani wanakamatwa kwa ajili tu ya kufanya vitu vya ajabu, na mtu anafungwa hata dhamana hapewi. Umeona, kwa ajili tu ya kufanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo serikali yenyewe inaangalia, je, ilikosa inastahili adhabu hiyo au labda mnaweza tu mkaongea mkatafakari na nini. Umeona? Na especially eti mkiwa wote wale watoto wa kiume, umeona? Yaani ni vitu ambavyo vinaongezeka. Au wewe unaweza uka labda ule umesikia vitu ukajua eti vipo hivi, kumbe vipo hata hivyo, maskini ya Mungu. Vipo vingine vingine kabisa. Shangaa sijui ilikuwaje yani. Kwa sababu siku za hofu mimi sinazijua. Siku za hofu mimi nazijua. Ila kiukweli yani kuna vitu vinasamehewa. Yani bora hata mtu ungemkuta kuliko usikie. Si umenielewa? Na serikali inaangalia kabisa. Je, una vitu unavyovifanya ni haki kwa dunia sasa hivi? Yaani eti inatokea eti unataka umpige mtu au ufanye, lazima ufikirie kuna jela, umeona bwana, kuna hospitali, kuna nini, kuna vitu kibao. Vitu ambavyo unaweza vikakukosti, umeona? Na majirani, sio kama eti labda mtu labda eti aliwahi eti kukosea kiivo au eti kukutukana au kufanya nini. Vitu tu huwaga vinatokea, mistake tu huwaga zinatokea. Unaona bwana. Na wanaosemaga za mwizi 40 sijui hawajui kuhesabu. Hawajui kuhesabu, mtu ndo kwanza siku ya tatu hii. Na ratiba mtu alitoa vizuri tu, lakini ndo hivyo yeye mwenyewe anakuhakikisha. Yaani mtoto wa kike waga hajali chochote. Na mtoto wa kike waga hajali chochote. Yaani akikwambia tu ana shida zake, anajua ana shida zake. Ila hawezi kusema kwamba eti mtu yupo au hayupo, yaani hawezi kutoa hiyo taarifa.
Kwa hiyo tunafanyaje? Meli ndio imetoka nje.
Sasa yaani Meli wewe.
Kwani mnaingiaga mnatumiaga huko mnatumia kwako? Huko. Na karibu. Karibu.
Haya ndio. Ila mimi Meli kalala.
Yupo kalala karibu.
Ila mimi nikuja kutoa taarifa tu kwamba
Mimi mwenyewe sio kwa ubaya. Nakukaribisha karibu. Kama mnaendaga kule basi nimwamshe uende naye kule. Lakini kama mnatumiaga huku basi karibu.
Au jamaa ndio Poa sawa.
Kaka. Niko sawa. Karibu.
Hiyo ndo nzuri. Au acha tu mimi niende.
Karibu, wewe usijali.
Karibia ndani.
Wewe usijali, karibu.
Kiroho safi.
Safi kabisa.
Au jamaa ndio.
Sija mind kabisa.
Jirani sura yako inaonyesha.
Hamna kweti.
Ananipididi.